Mke wangu, leo nimetoka mtaani, yaani biashara imekuwa ngumu sana.
Ehe, mume wangu. Mungu wangu, kwa utafanyaje sasa?
Yaani nimezunguka tangia asubuhi mpaka jioni, nimeuza shilingi 2000.
2000?
Eh, hata sijui sasa.
Sasa kula nini? Ah, maisha ya mjini yashatushinda mume wangu.
Eh,
Turudi zetu mkoani.
bora turudi kijijini tu.
Lakini kijijini kwa kweli kwa nilivyo softika hii mikono kweli nikaanza kushika jembe tena.
Eh,
Pambana tu mume wangu.
labda tuone kesho yajayo.
Kangaika yani wafika kote kula mbrahati fika.
Eh, mm.
Sio unaisha tu hapa hapa mabibi.
Wateja wenyewe wanasumbua, unakuta wanauliza tu bei, hawataki kununua yani.
Ndio inabidi ukaze.
Sasa nakazaje mimi mtu namwambia bei kadhaa, anasema pita siku nyingine, si unapitaga pitaga. Yangu, kwa nini tusitafute mtoto?
Mume wangu utafute mtoto saizi maisha yenyewe magumu haya unata 2000. Kwa mtoto atakula nini sasa? Mume wangu tusubiri.
Ah, mi nadhani mtoto ni jambo la kumshukuru Mungu ukiwa na mtoto.
Tufaiti kwanza. Mume wangu hapa mjini maisha magumu. Bora hata kijijini unasema bora unaenda shambani unakata ndizi. Haya huku tumaliza mtoto atakula nini? Atavaa nini? Sisi tu wenyewe maisha yametushinda.
Kwa hiyo tutavumilia mpaka hivi mpaka lini sasa? Nani tena anakupigia? Eh?
Mume wangu kwenye vikoba.
Sasa mbona unakata upokee?
Jamani, kwenye vikoba wasumbufu, mume wangu wasumbufu watu wa kwanza wachane na simu. Tuende mambo ya mtoto.
Kweli? Kiukweli mimi nilikuwa nataka mtoto sasa.
Mungu wangu. Yaani vikoba wananichanganya hadi kichwa nishasahau. Jamani, mtoto tusubiri kwanza mume wangu.
Subiri mpaka lini? Maana huu ni mwaka wa pili sasa.
Mume wangu elewana.
Da, mbona afiki huyu?
Mume wangu usijali, mimi niwe kwenye vikoba.
Kweli.
Ndio.
Basi wewe nenda.
Ah, bye.
Ah, sawa.
Ubaki salama.
Ah, mimi utanikuta.
Okay, take care.
Mm. Ah, sawa. Mke wangu nampenda sana huyu. Kwa kweli huko tukapata hivi?
Vipi?
Sasa
Poa.
niko poa sio?
Bye.
Ehe, nilikwambiaje kunipigia simu? Simu sio na malengo nikwambiaje? Si kwamba mimi nilisubiri nikupigia phone ndo unipigie. Au nilikuwa ruhusa kunipigia muda wote ule?
Mbona kuwa mkali hivyo baby?
Kwa sababu unipigia simu nipo na mume wangu. Wewe unategemea nini? Unataka univunjie ndoa yangu? Afu mchepuko tu. Eh?
Hamna baby, sio hivyo.
Unachokitaka nini?
Ile zawadi yako nimekuletea wewe. Shika kwanza hii hapa.
Alafu kingine, usinipigie simu zisizokuwa na malengo. Si umenielewa?
Twende itakuwa yupo.
Endelea na kazi. Leo mauzo umeuza shilingi ngapi?
Nimepata ndo hivi.
Hey, 5,000 tangia asubuhi. Au sasa hivi wewe unakaa mitaani humo? Mbona wenzako wanaleta 50,000 wewe unaleta 5,000? Maana yake nini? Maana wewe mshahara wako unakuwa pale pale, mimi nakuwa naingia hasara. Kazi ngumu wapi wakati biashara yenyewe huko uhakika wa kutoka huko? Au unaongea mitaani huko? Nakupa wiki moja, usipobadilika na maana mshahara wako utakuwa down. Na maana mshahara unapunguzwa. Si mauzo unaleta madogo. Sasa hapa hapa hii 5,000 natakiwa wewe ule 2,000, mimi nibaki na 3,000. Sasa mzigo unachukulia nini? Hapo faida inakuwa ni hasara. Unaona? Kwa hiyo jitahidi kupambana. Jifunze kauli ya kuongea na mteja. Usiwe na hasira kwenye biashara, sawa? Haya. Endelea na mambo yako.
Kwangu vipi?
Poa.
Maembe tena?
Maembe au unataka?
Ah. Au tayari ni?
Tayari?
Mke wangu wewe hujui.
Tayari nini? Sijui nini. Niambie tayari nini?
Isije ikawa mambo ya. Ah.
Au na kuma matatizo.
Sasa mke wangu matatizo gani?
Sasa hayo mambo ya unamaanisha hiki kijana hujijui.
Umeshaanza asubuhi asubuhi.
Nimenyamaza mtoto wa watu. Unafikiri nitaongea tena? Niambie.
Shwari, mimi nashangaa tu nakula maembe.
Yaani nimejisikia kula maembe. Sijasikia vizuri. Na maana yaani tangu nakwenda kwenye mikoba asubuhi. Nisema kama nitakurudisha kitu cha chenji hivi. Nilivyorudi hapo nikachukua zangu maembe kama hivi. Ila mwanzo naofikiria wewe hayo acha. Hamna chochote kinachoendelea hapo.
Eh.
Jepesi.
Haya.
Haya mtu wa maembe. Bwana maembe huko. Nipatie.
Ah, maembe yenyewe yani unapokula tu mimi mwenyewe najisikia.
Au tayari ni?
Ushaanza sasa mambo yako.
Basi nakula mwenyewe. Hakula ya. Umepokea?
Ah, karibu.
Asante za saizi.
Salama, asante.
Salama, kumbe usharudi jamani, karibu.
Shoga yangu, nimefika asubuhi.
Basi mimi naenda kwenye vikoba mimi.
Shoga yangu, samahani, nilikuwa na shida na mimi niende naye.
Ah, huyu hapa ondoka naye.
Sasa baby, wasiwasi ya nini bwana?
Hata siendi naye mbali.
Nenda. Si tu kuzungumza, nenda.
Ah. Baby nini? Eh.
Ah.
Shemeji vipi?
Salama vipi?
Sawa.
Poa.
Ah, poa.
Asante.
Ah, shukuru Mungu tumefika salama.
Naona sasa hivi mambo sio mabaya.
Ah, wapi bwana?
Ila kipindi kile tuliondoka mambo yalikuwa mmebishana sana. Sasa hivi naona mnakaa na stori mnapiga kabisa mnaelewana.
Eh, shemeji, fuata kilichokuleta, mengine yaache. Sawa eh?
Sasa nimejaribu kuelekeza shemu. Kwani nimekosea nini jamani?
Sasa wewe ya nini kwanza kufuatilia kwenye nyumba yetu shemeji? Mimi kwako nimekuja.
Basi samahani. Shemeji, samahani, samahani, samahani.
Eh?
Ngoja niendelee na point.
Ah, shemeji, ubaya, shemeji, wewe ubaya, wewe shemeji unatafuta ubaya sasa.
Samahani shemeji yangu, turudi kwenye point.
Eh.
Mimi nimeagizwa Mume wangu hapa amesema, kaniambiaje, nivumilie ndani ya siku 3 ajichange change, maana ndo tumetoka mkoa shemu, tupo weupe. Kwa ndani ya siku 3 atakuwa kuletea pesa yako.
Hivi shemeji, unajua nini? Hivi unamjua mke wangu wewe? Yaani kwenye masuala ya kodi, yaani mwambie bora ale chula ila kodi utoe. Si umenielewa? Sasa mimi nitaenda kumueleza nini? Ungemuita yeye mzungumze, usingeniita mimi. Wewe unataka mimi tugombane.
Unajua kabisa mimi na mke wako ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo bora nimekufuata wewe uongee, wewe utaongea naye ndani ya siku 2 tu.
Kama ulilijua hilo ungekuja na hela mkononi.
Ndio maana nikakwambia shemeji yangu, tumetoka mkoa, yaani hapa tupo weupe tu, tuvumilie tu, ndani ya siku 3 pesa yenu tutawaletea.
Una uhakika siku 3?
Kweli shemeji yangu, mimi kweli kabisa, hata sipofanya yeye mimi nitalipambania pesa yenu nilete.
Kweli? Da. Ila alivyokuwa mdomo mdomo ule hata sijui. Lakini nitaenda kumwambia. Akielewa asipoelewa atakuja kuwagongea ganyi wenyewe, mimi huko sipo. Kwa sababu leo kaamka yuko vizuri naongea naye. Mimi sitaki ekaeka. Sitaki ekaeka shemeji.
Hapana shemeji, tutajitahidi.
Sawa, ila shemeji.
Maana sasa hivi mambo yenu haya shemu.
Ah, toka bwana. Haya poa basi.
Haya.
Da.